Here before you.
Ni nafurahia sana kuwa nanyi siku ya leo. Translate vile naweza. Yeah.
And I thank you for allowing me to come and open the Word of God with you.
Asante kwa kunikaribisha niweze kufungulia kwa kufungua neno la Mungu mbele yenu.
I have made a new friend in the past few days. I've been blessed by Gladys and her friendship, and she had made me feel at home. And I mean, it's been just an amazing time.
Anazungumzia vile ameweza kupata urafiki kati yangu na yeye na ameweza kujisikia nyumbani na anafurahia sana kuwa kati yetu.
And when I stepped out of the airplane at the airport in Nairobi, as soon as I stepped out, I felt so safe. I mean, among so many people, I didn't know who was going to pick me up, but I waited there, waited there, and eventually someone came.
Alipofika kule Nairobi katika kiwanja cha kimataifa cha Jomo Kenyatta, aliweza kusubiri kwa muda mrefu, lakini alijihisi kwamba alikuwa salama na akaweza kupatana na watu wengi na wakamkaribisha. Kwa hivyo amekaribia.
And among the multitude that the people that were greeting their loved ones, I heard Leslie, and I looked, Leslie, and I was happy.
Aha, wakati alisikia watu wakitafuta wenzao, akasikia mtu akimwita jina lake Leslie, Leslie, na akaweza kuitika na akafurahia.
And then after feeling safe in your country, I find out that you are a people of prayer.
Baada ya kujihisi nyumbani huku katika nchi yetu, aliweza kugundua kwamba sisi ni watu ambao tunapenda maombi.
The gentleman that picked me up, when we got to the car, we prayed. And when we got to our destination where I was going to stay overnight, we prayed again. And when we went into the house of the host that was going to host me, we prayed again.
So wakati alipokaribishwa katika yule ambaye alikuwa anamchukua, waliweza kuomba, na walipofika nyumbani wakaomba tena, na akaweza kugundua kwamba sisi ni watu ambao tunapenda maombi.
So, yes, within an hour we prayed 4 times, and that was beautiful. That was just like the Lord wants from us. He wants us to be connected with Him, to have communication, to appreciate and to be grateful for the protection that He gives us, and just to come before Him on a very spontaneous way.
Na katika saa moja waliweza kuomba mara nne, na hivyo ndio Mungu angependa sisi tuweze kumtafuta mara kwa mara katika maombi na tukaweza kumkaribia na kuweza kuwa na huo uhusiano wa karibu.
Before I start the talk this morning, I just want to share something. When Gladys was talking about the fourth commandment, he brought something to mind. And we are tired people.
Kabla nihubiri asubuhi ya leo, ningependa kuzungumzia kuhusu Sabato, na wakati watoto walikuwa wakisikiza hadithi yao hapo, jambo fulani liliweza kuja kuibuka katika mawazo yangu.
We are very busy people, and many times we don't even think anymore. We just going through the motions, and we get tired.
Sisi ni watu ambao tuna shughuli nyingi na mara nyingi tunajipata tukiishi tu katika hiyo hali ya kawaida na tumechoka, tunapata kwamba tumechoka sana.
But the verse on the Bible that on Matthew 11:28 came to me that says, "Come to me, all that are tired and heavy laden, and I will give you rest."
Na akaweza kukumbuka kitabu cha Mathayo 11 fungu la 28 inasema, njooni kwangu enyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko.
And how do we get this rest that the Lord is trying to give us? Through prayer, opening the Word, being here today to worship Him. Even though we're physically tired, as we listen to the Word of God, that physical tiredness turns into joy, turns into gratefulness, and There's something that happens in us when we come to church to worship.
Na tunapata pumziko aje? Kwa maombi, kwa nyimbo, kwa kuja hapa kukusanyika kanisani na kuweza kumwabudu Mungu. Hata kama miili yetu imechoka, tunaweza kupata pumziko la roho na mioyo yetu inaweza kuburudika katika Kristo Yesu.
I love the spirit of prophecy, so I don't think I have to apologize for using the spirit of prophecy. Many people say, oh, no, we don't want to, but I love the spirit of prophecy. It just lifts me up and gives me assurance when I read the spirit of prophecy.
Ninapenda roho ya unabii sana, na kwa hivyo sitaweza kuomba msamaha kwamba ninatumia roho ya unabii katika masomo yetu leo, na mimi ninapenda mafunzo ambayo yanatoka katika roho hiyo ya unabii. Kwa hivyo tutaweza kusoma asubuhi ya leo, mchana huu.
So talking about the invitation that the Lord gives us to come to Him when we're tired. I'm just going to paraphrase. I'm not going to read what is here because it's going to take longer, but what is telling us is that if we would keep present the blessings that the Lord is giving us on a daily basis, moment by moment, and our thoughts will be captivated by God, we will experience that love that God wants to give us.
So tukiweza kuweka mawazo yetu muda baada ya muda, moment by moment, yani kila hatua tukaweza kupeleka mawazo yetu katika mambo ambayo tunafunzwa katika Biblia, tutaweza kupata kwamba tumepata huisho katika maisha yetu.
We as human beings like to talk about our friends, our family, and
Sisi kama wanadamu tunapenda kuzungumzia juu ya marafiki zetu, familia zetu.
we talk about the things that we like to do, our professions, and that's because we are interested on those things.
Tunazungumzia juu ya kazi zetu, ambaye yale ambayo tunatenda kila siku, ni kwa sababu tunapenda mambo hayo.
But how much more is God more important than the things here on this planet? If we concentrate, family is important, friends are important, the things that we do are important, but they become secondary when we put our eyes upward to God and to realize He gave us the things, the material things that we have here to remind us of how good He is.
Na tukiweza kumtazama Mungu huyu, tutaweza kugundua kwamba yale ambayo tunayaona ni ya muhimu, kazi zetu, familia zetu, yale yote ambayo tunapenda kuyazungumzia, kwamba hayana manufaa zaidi ya huyu Mungu ambaye tunaweza kumuinua juu zaidi na zaidi.
So as I'm going to talk today, I'm going to bring you to Calvary.
Nitakapowazungumzia leo nitawaelekeza Kalvari.
And the last part of this paragraph of Steps to Christ, 102, 103, says, we must gather around the cross.
Na to Christ inatuelezea kwamba tunastahili kujileta karibu na msalaba wa Kristo pale Kalvari, tuweze kukusanyika kule.
Christ and Him crucified should be the theme of our conversations,
Yesu na kufa kwake msalabani inastahili kuwa ndio mwongozo wa maisha yetu na yale ambayo tunaweza kuyatafakari
of our meditations, and of the most great emotion in our heart when we talk to Him. That should be like a joyful emotion.
na ambayo inayoleta hisia za raha katika maisha yetu.
We should keep in thought the blessings of God at all times.
Tunastahili tuweke mawazo ya baraka za Mungu katika mawazo yetu kila wakati.
And when we have those blessings, then we realize His love for us.
Tunapopata hizo baraka ndio tunaanza kuona baraka ambazo Mungu ametupa katika maisha yetu.
So then, as we realize that love that God has for us, then we will be willing to put everything to the hand of the Lord, the Christ that was nailed to the cross for us.
Tunapokubali kuchukua baraka hizi katika maisha yetu, tutakubali yale ambayo Kristo aliweza kutendea pale msalabani.
So let's bow our heads for prayer.
Tunaomba.
Most precious Heavenly Father, I thank you for the opportunity that you give us at this moment to open your word. And I ask you, Father God, that your Holy Spirit, you have promised the Holy Spirit to us, and we claim in that promise for us, that you will teach us individually what we need to hear, and at the same time that we will be blessed and we will be blessing others, and that you will give us the ability to live what we are going to learn today. Teach us how to rest in you and to give all our sorrows, everything that is worrying us to you, trusting that you allow everything that happens in our lives for a reason. So, Father God, please be with you, be with us today at this moment. And I praise you and give you thanks in Jesus' name. Amen.
Amen. Amen.
The topic that I chose today is righteousness by faith. How many have heard of righteousness by faith? The message of righteousness by faith.
Somo letu kuu ni kuhesabiwa haki kwa imani, righteousness by faith.
So what we read the verse in 2 Timothy 3:16 that says that all scripture is inspired by God, not just the old or the new, but all scripture is inspired by God.
Tulisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:16-17 kwamba neno la Mungu lote lime Roho wa Mungu yuko kule, it's inspired, ina Roho wa Mungu ndani yake.
And it's profitable for doctrine, for reproof, for correction, and for instruction.
Na iko na manufaa ya kuweza kutukosoa, kuweza kutupa uhuisho na pia kuweza kutuelekeza
That the man of God be perfect, thoroughly equipped for all good work. Good work, all. That doesn't say, one work here and there. He says all work.
ili mwanadamu aweze kuweza kuwa na manufaa katika yale yote kwa mafundisho lafaa, kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza.
Philippians 4:13 says that I can do all things through Christ who strengthens me.
Wafilipi 3:13 inasema kwamba ninaweza kuyafanya yote kupitia Kristo yeye anipae nguvu.
As we open the scriptures today, let us keep in mind that this message is all about God. If I give any little experience of my life, it's to glorify Him, to lift Him up, and to know that when we learn about Christ, He brings experiences to us to be able to help others on this journey that we are together.
So yale yote ambayo nitazungumzia leo ni kuhusu Kristo, na hata kama nitaweza kuonyesha ama kuelekeza hadithi kidogo kuhusu maisha yangu ni kwa sababu ya yale ambayo Kristo amenitendea, ili kuweza sote tukaweza kupata uishi katika maisha yetu ya Ukristo.
In Selected Messages 177, we read that the faith of Jesus, it is talked of, but we don't understand. We don't understand what the faith of Jesus is.
Katika Roho ya Unabii kitabu cha Selected Messages tunaweza kupata kwamba Yesu anazungumziwa, lakini hata hatumuelewi. We do not understand. Hatumuelewi.
What is the faith of Jesus?
Kuwa na imani ya Yesu ni nini?
It says in the Bible that he's the author and he is the finisher of our faith, right?
Anasema katika Biblia, Yesu anasema katika Biblia yeye ndio mwanzilishi, tena yeye anakamilisha.
So where did he begin his faith?
Alianzia wapi kuwa na imani hii Kristo Yesu?
You know, when he was going to Calvary, when he was going to be crucified, three times he said, Lord, if this cup can pass from me, let it be thy will, but not my will.
Wakati alipokuwa anaelekea msalabani kusulubiwa, aliweza kusema mara tatu, aliweza kuomba Mungu akaweza kumwondolea kikombe kile, na kama ingewezekana asije akasulubiwa msalabani.
As a human, he was going to offer, yeah, he was going to offer that faith at the cross.
Kama mwanadamu alikuwa anaweza kwenda kuweza kupigana kule katika msalabani.
And as a finisher of the faith is when he was crucified.
Na kukamilisha imani ile ni wakati aliweza kusulubiwa pale msalabani. Kwanza kuanzisha, mwanzilishi na kukamilisha.
So now, that faith, he's given us that faith to us because, yeah, we have a small measure of faith that grows as we get to know him better. But he's given us that faith.
Naye anatupa imani hiyo kwamba hata kama tuna imani ndogo tunaweza kukua na kuweza kupata ile imani ambayo Kristo alikuwa nayo.
So we can go through this journey, we go through many things that are difficult in this life, problems, sickness, financial problems, and the spiritual problems that we have. But he's giving us faith to step in faith on everything that we go through in life.
Tunaweza kuwa tunapitia maisha ambayo yana matatizo mengi, kuna shida za hapa na pale, lakini anatupa hiyo imani ya kuweza kupigana na imani ya kuweza kushinda.
And now he's offering us, or he has offered you and I, salvation through his blood.
Na ameweza kutupa uzima kupitia kwa damu yake.
So Jesus is the remedy for a sin-sick soul.
Yesu ndio dawa ya mwanadamu ama yule ambaye ana ugonjwa wa dhambi.
So there's two, we talk about righteousness by faith on like a two-step righteousness.
Tunazungumzia juu ya haki katika kulingana na imani katika hatua mbili.
And I don't know if you have heard of imputed righteousness.
Sijui kama mmeweza kuzungumza juu ya haki ambayo imputed righteousness, imani ambayo tumeweza kuipata.
Imputed righteousness means that he is crediting us his righteousness. We don't deserve it, but he's given it to everybody that is being born or is being born on this earth.
Imani ambayo tuko nayo wakati haki, imani ambayo ni ya haki ambayo tunapata ni ile ambayo tunapewa wakati tunamkubali Kristo.
What we do, we accept Jesus as our Savior, and he imputes us that righteousness in us.
Tunapomkubali Kristo kuwa mwongozi wa maisha yetu, anatupa hiyo haki.
And he covers our sins. And the beautiful thing is that he then takes us to the Father and he presents us before him as if we have never sinned.
Anachukua dhambi zetu na anaweza kutupeleka kwa Baba kama wale ambao hawajatenda dhambi yoyote. Tunahesabiwa haki.
But he doesn't leave us there.
Lakini hatuachi kule.
He continues his work by imparting his righteousness.
Anaendelea kazi yake ya kutupa haki kila wakati.
Let me give you an example of how that looks in a practical way. Let's say that I have financial problems,
Wacha niwape mfano vile inaonekana katika hali ya kawaida. Tuseme nina shida ya pesa.
and I have a very rich millionaire relative, which I don't.
Na pengine niko na mmoja wa familia yangu ambaye ana pesa nyingi, lakini kwa kweli sina kwa sasa.
And he finds out that I'm having these difficulties, and he decides, yeah, I'm going to, write this check to Leslie. She's having financial problems. And
Alafu huyu mwenye ni jamaa wangu aamue kuniandikia hii check ya kusema ningependa Leslie aweze kupata hizi pesa.
so he writes the check and he hands it to me.
Anaandika hiyo cheki alafu hati alafu ananipa.
And I take it and I put it in some place, some safe place, and I forget about it.
Ninachukua ile cheki ambayo nimeandikiwa na ninaiweka mahali na ninasahau.
And I continue having the difficulties.
with financial problems.
Na ninaendelea kuwa na maisha magumu ya kiuchumi, sina pesa za hali ya kawaida ya kila siku.
So what happened?
Ni nini kitafanyika?
What did I needed to do in order to fix the financial problems that I'm having?
Ni nini nilihitajika kufanya ili nisiendelee kuwa na shida za kiuchumi? Use the money. Yes.
Yes, but what do I need to do with the check?
Go to the bank.
There you go. Yes. So I need to go to the bank and cash the check
Lazima nipeleke check kwa benki ili ikaweza kubadilisha kuwa pesa,
because the check in itself doesn't have any value until I go to the bank.
kwa sababu cheki yenyewe haina manufaa kama haujaipeleka kwa bank.
So the same is with righteousness by faith.
Hivyo ndio ilivyo na haki kwa imani.
The Lord gives us his righteousness.
Yesu anatupa haki yake,
But if we don't take it, we need to receive it from him and appreciate and say, thank you, Lord, and start cashing that righteousness.
lazima tuikubali kwanza kutoka kwake, alafu tuichukue tukipeleke kwa benki na tuanze kuitumia.
So we're learning to live by faith, right?
Hivyo ndio kuishi kwa imani, tunajifunza kuishi kwa imani.
So that is imputed righteousness. Now we have imparted righteousness.
Hiyo ni haki ambayo tumepewa, na sasa kuna ile ambayo tunaweza kuichukua. So imputed and imparted.
Yes.
The difference.
So the imparted righteousness is an ongoing process that we're going through, and it's called sanctification.
Now, haki ambayo tunaendelea kuipata ni ile inaendelea kutubadilisha. Kuna ile ambayo tumepewa na kuna ile ambayo tunaendelea kuipata kila siku ya kutubadilisha.
He sends the Holy Spirit into us, and the Holy Spirit empowers us to live a holy life.
Anatuma Roho Mtakatifu katika maisha yetu, na Roho Mtakatifu anatupa nguvu za kuweza kuishi njia za haki.
And this sanctification is gradually, it's not something that happens all at once.
Na hii si jambo ambalo linafanyika mara moja. Hatuwezi kuwa na haki mara moja, tunaendelea kukua katika Kristo.
So imputed righteousness is the ticket, is the check that the Lord gives us.
Ile haki ambayo tumepewa ndio cheki ambayo Yesu anatupa.
And imparted righteousness is sanctification.
Na haki ambayo tunaweza kuichukua kila wakati muda kwa muda ni ya kutubadilisha, tunaendelea kukua katika Kristo.
And that is the fitness that takes us to heaven, qualifies us to go to heaven.
Na hii ndio hati ambayo itatuwezesha kuingia mbinguni.
So he gives us the ability to become holy, and then he gives us the sanctification to make us able to go into heaven.
Anatupa haki ya kwanza ili tunaweza kuwa watakatifu, alafu anaendelea kutukuza katika haki ili tuweze kufaa kuingia mbinguni.
So you see here, there's no works. There is no works at all. All we're doing is receiving and acting on that faith that he gives us.
Ukiona hapa matendo yetu hayako, ni kukubali na kuweza kuanza kuhuishwa ama kubadilishwa katika maisha yetu.
God declares us righteous.
Mungu anatuhesabia haki.
And that righteousness is going to be seen by the fruits.
Na haki hii itaonekana na matendo yetu, kutokana na matendo yetu.
And that is the evidence of a genuine living faith as we grow.
Hii ndio itaonyesha kwa kweli huyu ni Mkristo ambaye anazaa matunda yaliyo sawa, ama yanaonyesha kwamba Kristo anaishi ndani yake.
So in few words, we just have to embrace God's grace and believe.
So kwa ufupi ni tuweza kumkubali Kristo na kuamini.
Let's open your Bibles on 1 Peter 3:24.
220. 2:24, I'm sorry.
Yeah. Waraka wa
So we see that he bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed.
inasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki, kwa kupigwa kwake mliponywa. Amen.
So we accept Christ, the first thing that we do. Then we believe in his atonement,
So tunamkubali Kristo kwa yale ambayo aliweza kutenda ili tuweze kuhesabiwa haki.
understanding that Jesus died on the cross to atone for the sins of the world, for our sins.
Kuelewa kwamba Kristo alikufa pale mtini ili tuweze kuhesabiwa haki.
Then we surrender to the Holy Spirit.
Alafu tunaweza kujitoa katika Roho Mtakatifu akaweza kutuongoza.
Go with me to Proverbs 3, 5 and 6.
Tuende katika, inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Amen.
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 So trusting in the Lord with all our hearts and not leaning on our own understanding. That's what he's saying. We always have to be trusting in him, because if we trust ourselves, we're lost.
Anatueleza kwamba tuweze kumtegemea Mungu kwa yale yote ambayo tunatenda na kuishi, na tusipofanya hivyo tutapotea.
So living a life of faith involves trusting in God's promises and allowing him to work in our life, even when we are having temptations and challenges in life.
So kuishi maisha ya imani ni kuweza kumtegemea Mungu hata wakati tuko katika shida ama tunajipata tuko katika maisha ambayo ni magumu.
So justification is one-time event or a gift,
Kuhesabiwa haki kwa yale tuliyotenda ni jambo ndogo na ni kama zawadi ambayo tunapewa,
and sanctification is the work of a lifetime.
lakini kuweza kubadilika ni kazi ambayo tunaendelea kufanya. Kuhesabiwa haki kwa yale tuliyotenda ni mara moja, lakini kwa yale kubadilika kila siku kuwa na Kristo ni kazi ya kila siku.
So don't get discouraged when you think that you're not growing spiritually. When we tend to look at ourselves, we get very discouraged. That's why he tells us, look up.
Na tusiweze kufa moyo wakati unajipata kwamba unaona ni kama katika safari yako ya Ukristo inaenda ikiwa gumu, na ndio maana tunaambiwa tumtazame Kristo.
And as we come to Christ,
Na tunapokuja kwa Yesu,
we are going to find out that we have to come to Christ to die.
lazima tuje kwa Kristo ili tukaweze kufa katika Kristo.
In the book, Our Righteousness, Sister White gives us the definition of justification by faith.
Katika kitabu cha ambacho kinaitwa Righteousness cha haki, Mama White anaweza kutupa ufafanuzi zaidi kuhusu kuhesabiwa haki.
And the definition is that it is the work of God
Na hivi ndio anaweza kuelezea ni kazi ya Mungu
laying the glory of man to the dust,
kuweka sifa za wanadamu katika mavumbi
so God can do for you and I what we cannot do for ourselves.
ili Mungu aweze kutendea yale sisi hatuwezi tukajitendea, wewe na mimi, yale hatuwezi tukajitendea.
So let's have a heart of gratitude when we're going to trials. Thank God. That for me, that is a secret. The sooner when we find ourselves in problems, say, thank you, Lord. What do you want to teach me?
Aha, so wakati tunajipata katika maisha magumu ama hali ngumu ya kimaisha, tunastahili tuwe na shukrani, maana ni njia ya sisi kusema asanti kwa sababu Mungu anatufunza. So tunafaa tujiulize, ni nini unanifunza Kristo?
So now I'm going to take you to Genesis 22.
Sasa ningependa tuweze kurudi katika kitabu cha Mwanzo 22.
What is the name of that man that is called the father of faith?
Ule anayeitwa mzee wa imani ni nani? Abraham.
Abraham, right? So that is a perfect example of what justification by faith is.
Huyo ndio anaweza kutupa mfano ambao uko sawa kuhusu yule aliyehesabiwa haki kwa yale aliyotenda.
So we're not going to read the whole story, but more or less I'm going to give you the high points of when God came to Abraham and said, Take up your son, the only son that you have, the only son that you love, and offer it as a sacrifice.
Sitaweza kusoma kitabu chote, lakini nitachukua sehemu chache chache ambazo zinazungumzia kuhusu Ibrahimu alipoelezewa aweze kuchukua mtoto wake anayempenda.
And we see that Abraham doesn't have a conversation with God.
Tunamwona Ibrahimu hazungumzi na Mungu,
He just obeys the instructions. He gets up early in the morning and gets the donkey ready.
anatii, anaamka asubuhi, anamtayarisha yule punda na anaanza kufanya vile Mungu amemtuma, amemwelezea kuweza kutenda.
He takes two of his young servants and he takes his son Isaac with him.
Anachukua wafanyakazi wawili na pamoja na mtoto wake Isaka.
And they started that journey early in the morning. He didn't even speak to Sarah.
Na akaanza hiyo safari asubuhi na hata hakuzungumza na mkewe Sarah.
You would think, what would have happened if Abraham had had a conversation with Sarah? Probably she would not have agreed with what God is asking. So he just wanted this to be between him and God.
Na ungeweza kujiuliza kukaendaje kama angeweza kuzungumza na mkewe Sarah kuhusu yale ambayo Mungu alikuwa amemwagiza afanye, na hangependa kujua ama hangependa kutenda hivyo. Na ndio maana tunaona ilikuwa mazungumzo kati ya Ibrahimu na Mungu.
So when they got to the place that the Lord has said that this is where you're going to sacrifice Isaac,
Walipofika mahali hapo ambapo Mungu aliweza kumwonyesha hapa ndiko sehemu ambazo angeweza kumtoa mwanawe kafara,
he told the two young servants, you stay here. Me and my son are going to go up, but we'll be back.
akamwelezea wafanyakazi wake wawili, hebu subiri hapa, mimi na kijana wangu na mtoto wangu tutaweza kumtolea Mungu kafara, tutarudi.
He is expressing faith right there, right? He has faith. He is exercising that faith of Jesus.
Akiwa pale aliweza kuonyesha kuwa alikuwa na ile imani ya Kristo, maana alionyesha kwamba atarudi na mwanawe.
So he went up to the mountain. I don't remember the name of the mountain, and I don't have it,
Na alipanda, aliweza kwenda katika ule mlima ambapo Mungu aliweza kumwonyesha mlima Moria.
but he went to Mount Moriah, right? Yes. And he built up the altar for the sacrifice.
Akafika kule na akaweza kutengeneza madhabahu ya kuweza kutoa kafara.
Remember, Isaac was carrying the wood,
Kumbuka Isaka ndiye alikuwa anabeba kuni.
and Abraham has the fire and has something else in his hands. I don't remember what it was.
Na Abraham ndiye alikuwa amebeba moto
He has a knife.
na kisu mkononi.
Yes, he has a knife to sacrifice his son. And as they got there and he built the altar, Isaac said, Father, I see that you have the wood. Yeah, Isaac.
Isaac akaweza kumweleza baba, ninaona kwamba kuna kuni ndio,
But where is the lamb?
na kwa wapi kondoo ambao tutaweza kumtoa kafara?
And again, he expresses faith and he said, don't worry, my son, the Lord will provide.
Na akaweza kuonyesha imani tena pale, akamwambia usiwe na wasiwasi mwanangu, Mungu ataweza kutupa kafara.
But he was acting on that faith, and he bound up Isaac and put him on the altar.
Na alikuwa anaweza kutenda kulingana na ile imani alikuwa nayo, na akamfunga mwanawe Isaka na akamweka katika madhabahu.
And when he raised his hand to sacrifice his son, then he heard a voice from the Lord that said, Abraham, Abraham,
Na alipotoa mkono wake juu ili kuweza kumtoa mwanawe kafara, akaweza kusikia sauti ya Ibrahimu, Ibrahimu,
I know that you have believed, you have faith, and you were willing to sacrifice your son, your only son.
ninajua kwamba una imani na kwamba umejitoa na uko tayari kuweza kumtoa mwanao kafara.
So as Abraham turned around, he saw a lamb caught up in the thicket.
Ibrahimu alipopinduka tu kando akaweza kumwona kondoo, mwanakondoo katika msitu mdogo pale,
And he sacrificed the lamb that the Lord provided.
na akaweza kumtoa yule kondoo kama kafara ambao Mungu aliweza kumpa.
So I'm hoping that you understanding what faith is and how is it that we exercise that faith, not in our power. Abraham did not have that power, but he had trusted in the promises of God. He had believed in the promise of resurrection, and he acted on that faith.
Ninafurahi kwamba tunaelewa kwamba hii imani ya Abrahamu aliyoweza kuionyesha katika matendo yao. Hakujua yale ambayo alitenda, lakini aliweza kutenda matendo kulingana na imani aliyokuwa nayo, na akaweza kufanya yale ambayo Mungu alimwelekeza, ambayo inaonyesha kwamba alikuwa na imani.
So we see here that because the Lord says, because you have done this thing and have not withheld your son, your only son, in blessings I will bless you.
Na tunaona kwamba Mungu akimwelezea kwamba Abrahamu, kwa sababu umefanya vile nimekuelezea na hujaweza kuogopa ama kukataa kumtoa mwanao kafara, nami nitakubariki. Na Mungu aliweza kumbariki.
And I will multiply the descendants as the stars of heaven.
Na nitaweza kuongeza uzao wako ukaweza kuwa kama nyota za angani,
And in your seed all the nations of the world shall be blessed,
na kupitia kwako mataifa yote yataweza kubarikiwa,
because you have obeyed my voice.
kwa sababu umetii sauti yangu.
In the story of Abraham, we see the example of true righteousness by faith.
Katika hadithi ya Ibrahimu tunaona kielelezo cha kuwa na imani kwa haki.
And what was the only
Haki kwa imani, sorry.
thing that Abraham did?
Na ni nini ambacho Abrahamu alifanya?
He obeyed
Aliweza kutii
and he followed instructions.
na akafuata maagizo.
And we have the same, in the scriptures, we have the same instructions that Abraham received. And the only thing that we need to do is believe the promises and follow the instructions like the Ten Commandments is right there. We follow by faith. And the Lord will, as we follow him by faith, he is increasing our faith and we are getting to know the Lord.
Na pia sisi tuko na nafasi ya kufuata maagizo na ahadi za Mungu ambazo ametupa katika Biblia. Kwa mfano kama zile amri 10 za Mungu tunaweza kuzifuata, na tutakapoanza kuzifuata kwa imani na kutenda yale ambayo tunahitajika kutenda, tutaweza kuhesabiwa haki.
About 30 years ago, I was introduced to this message.
Miaka 30 iliyopita niliweza kuletwa katika kufunzwa ujumbe huu wa haki kwa imani.
And before I knew about this message, I thought I knew everything and that I was doing everything correct.
Na kabla nijue ujumbe huu, nilikuwa nafikiria kwamba ninaishi maisha yaliyo sawa na najua yale yote ambayo yako sawa.
I went to church on Sabbath.
Nilienda kanisa Sabato, nililipa, nilitoa zaka,
I paid the tithing. I tried to dress properly.
nilijaribu kuvaa nguo zilizo sawa,
I used right language.
nilikuwa nazungumza maneno ambayo yanafaa,
And I tried not to lie. I tried myself.
nilijaribu kutodanganyana na kutotenda yale ambayo hayako sawa.
And listen, the problem here is that there's an I that should not be there.
Na shida kubwa katika haya yote ninayozungumza ni kwamba ni mimi nilikuwa na ambayo haistahili kuwa kwamba mimi nilitenda.
And I was very heavy laden
Na nilikuwa na mzigo mzito.
because I'm doing all these things as a checklist. Okay, I'm doing this, I'm doing this, and works.
Na nilikuwa nafanya haya yote nikisema kwamba nimetenda hili, nimetenda hili, nimetenda hili, so nimetenda yote.
And that's not faith.
Na hiyo si imani.
That is salvation by works. I'm trying to get to heaven by my own works.
Hiyo ni kupata ukombozi kwa matendo yetu. Hiyo ni kujaribu kujipeleka mbinguni kwa nguvu zetu.
I was 5 years old when my father accepted this message, came to the Seventh-day Adventist Church.
Nilikuwa na miaka 5 wakati baba yangu alipokubali ujumbe huu wa Kiadventista wa Sabato na nikaweza kuingia katika kanisa la Kiadventista.
So I was blessed to go through Adventist education.
Nilibarikiwa kuweza kupita katika shule za Kiadventista
And I lived in a very conservative home.
na ninaishi katika nyumba ambayo kila kitu ambacho kinastahili kufanywa kilikuwa kinafanywa kule.
But that concept that I had of salvation was not the right one.
Lakini yale ambayo nilijua kuhusu ukombozi haikuwa iliyokuwa sawa.
And when I heard that Jesus had done everything for me and that I didn't have to be doing this checklist in order to go to heaven, then I felt like a load, a heavy load was taken off my back.
Nilipogundua kwamba hakuna kitu ambacho ninastahili kufanya na kwamba Kristo alikuwa amenitendea yote, niliweza kusikia kama mzigo mzito uliweza kuondolewa katika mabega yangu na nikaweza kupata huru na kuwa mwepesi.
I was baptized when I was 15 years old, and it was for the wrong motives.
Niliweza kubatizwa nikiwa na miaka 15 na ilikuwa kwa sababu ambazo si sawa.
I was just going through the motions, but a boyfriend was getting baptized, so I thought, okay, well, it's time for me to get baptized also, so I got baptized.
Na niliweza kubatizwa kwa sababu niliona kulikuwa na rafiki yangu mvulana ambaye pia alikuwa anabatizwa, na mimi nikasema hata mimi wacha nibatizwe.
But when I accepted this message, I started having a relationship with Christ, and I decided to get rebaptized.
Na nilipogundua ukweli, ukweli huu na ujumbe huu ambao nimewapa leo, nilienda nikaweza kubatizwa tena ili niweze kuishi kwa njia iliyo sawa.
So the Lord started working in my life.
Yesu akaanza kufanya kazi katika maisha yangu.
I became a nurse. The Lord gave me a gift of becoming a nurse in the United States, and I have been working for 10 years.
Yesu akanipa baraka ya kuweza kuwa zawadi ya kuweza kuwa muuguzi nurse kule katika Marekani kwa miaka 10 ambayo nilikuweko kule.
And as time went by, as a nurse, you have to work every other weekend. You have to work on the Sabbath every other weekend. There's no choice. You have to work.
Na kama muuguzi lazima ningeweza kuenda kazini kila weekend, so kila wiki inapoisha, so hakuna njia nyingine, lazima ungeenda kazi.
But the Lord kept bringing to me that remember the Sabbath day to keep it holy.
Na Yesu akaweza kunikumbusha mara kwa mara, kumbuka siku ya Sabato na ukaweza kuitakasa.
And I said, but Lord, I mean, I can't do anything about it. I'm required to work on the Sabbath. And the money that I was making, I was giving it to missions. I wasn't using it for myself. But still, the thought was there to remember the Sabbath day.
Na Yesu nikaweza kumweleza Mungu, lakini sasa nitafanyaje? Nahitajika kufanya kazi Sabato, na hata pesa ambazo ninaweza kuzitengeneza huwa ninazipeana kwa nchi za mbali ama wale wote ambao wanafanya kazi za umishonari.
So I didn't have peace.
Lakini sikuwa na amani.
I had always dreamed of becoming a missionary, going on mission trips and working the way that I was working with benefits. I did not have that option of going on mission trips.
Nilikuwa na roho sana ya kuweza kutembea nchi za mbali na kuweza kufanya kazi za Mungu, lakini kwa sababu na kuweza kutumia hata hizo pesa ambazo nilikuwa nazo kufanya hivyo, lakini sikuweza kupata hiyo pesa.
So I was convicted that I needed to quit my job, to quit the benefits that I had and become just, a self-employed person, nurse.
Na nikaweza kupata msukumo wa roho kwamba itanibidi niweze kuacha kazi yangu ile ya pesa ambazo ninalipwa ili niweze kujiandika kazi ili niweze kumfanyia Mungu kazi.
But then I started questioning God, God, what am I going to do with retirement? When I get old, what am I going to do for retirement?
Na nikaanza kumuuliza Mungu, sasa nitafanyaje wakati nitakapokuwa ni siku zangu za kustaafu zimefika, nitafanyaje na nitatoa wapi pesa?
And what am I going to do with health insurance?
Na nitafanyaje ili niweze kuhakikisha kwamba ile hati yangu ya afya pia iko na nimeweza kujikinga chochote kinapotokea.
And I really, really needed the health insurance because I was a very, very sickly person.
Na nilikuwa nahitaji sana hiyo hati ya afya kwa sababu nilikuwa mtu ambaye nilikuwa naugua mara kwa mara na ninakuwa mgonjwa mara nyingi sana.
I was all the time going to doctor's office. I mean, once, twice a month, I was at the doctor's office.
Kila wakati mara kwa mara, mara moja, mara mbili kwa mwezi lazima ningemtembelea daktari kule ofisini.
And as you know, in the States, if you don't have health insurance, you can end up on the streets because of the bills, heavy, expensive bills.
Na kama unajua kule Marekani, kama hauna hati yako ya kuweza ya insurance yako ya hospitalini, utajipata huko barabarani umetoka na hauna mahali pa kuishi, maana iko na gharama sana kuweza matibabu ya huko yana gharama ya juu.
But I decided, okay, Lord, I'm going to stop working on the Sabbath. But I need you to speak to me a little more clear on what is it that I'm going to do.
Na nikamwambia Kristo kwamba nimeamua nitawacha kufanya kazi Sabato, lakini utaweza kunizungumzia kwa njia ya karibu vile nitakavyoendelea kuishi.
And as I was trying to make the decision, a couple from the church that I was going there in California came over to me and said, we're going on a mission trip and we'd like you to go with us.
Aha, na familia moja pale California ambapo nilikuwa naishi wakaja wakatuelezea kwamba tuko na safari ya mission ambayo tunaenda na tungependa wewe uweze kujumuika pamoja nasi.
So it was like the Lord was affirming me, okay, this invitation came. He knew that I wanted to be a missionary, and he is kind of opening the door for me to decide.
Ni kama Mungu alikuwa anakubali na ananielezea kwamba anajua kwamba ningependa kuwa mishonari, na ameanza kunifungulia mlango na ananiambia haya, mlango ndio hiyo sasa, unaweza kutembea katika hii njia.
So I asked the couple, how long are we going to go into the mission trip?
Nikauliza hii familia tutaweza kuishi kule muda gani?
So they said it's almost a month.
Wakasema ni karibu mwezi mzima.
So I went over to my boss and I said, I want to quit my job.
Na akarudi kwa kule kwenye alikuwa anafanya kazi na akaweza kuelezea kwamba mimi ningependa kuacha kazi yangu.
And he said, are you crazy? Are you, I mean, out of your mind?
Alimuuliza, kichwa chako kiko sawa ama umepoteza fahamu zako? Uko sawa kweli?
But I asked him, no, I really wanna quit my job. And if you have an opening for a nurse that just isn't, like a contract nurse, I want to get that position.
Na akamwambia ndio, ningependa kuacha kazi, na kama uko na nafasi ya wale ambao wanafanya kazi kwa muda kandarasi muda mfupi, ningeweza kuja kuchukua nafasi hiyo.
And he said, no, Leslie, those positions are we don't have positions like that anymore. But he goes, let me think about it and I'll get to you probably in a month or so.
Akamwambia Leslie, hatuna nafasi kama hizo, lakini wacha nifikirie, nitakwambia pengine baada ya mwezi moja mbili hivi nitazungumza nawe.
But within 2 weeks, he came back and he said, guess what? I have a position,
Na baada ya wiki mbili akarudi na akamwambia, hey, jua kwamba tuna nafasi hapo, unaweza kuingia katika hali ya kandarasi,
but you have to make the decision today
na lazima uamue leo.
because tomorrow I have to post that position, and I'm sure it's going to be gone by the time.
Na lazima uamue leo, maana kesho nitaweza kuweza kutangazia watu wengine kwamba kuna hiyo na nafasi, na hiyo nafasi ninajua itaweza kuchukuliwa kwa haraka.
So I called my husband and I said, this is what's happening. Are you okay with that?
Nikaweza kumpigia mume wangu nikamwelezea yale ambayo yalikuwa yakifanyika wakati ule, na nikamuuliza uko sawa na haya?
And he said, yes, it's okay. I have a job, so you can live on my benefits.
Mume wake akaweza kumpa nafasi, akamwambia ni sawa, wewe unaweza endelea, unaweza acha kazi, maana utaendelea kutumia pesa ambazo yeye mume wake alikuwa akifanya kazi.
So I took the position that day,
Nikachukua nafasi siku hiyo,
and within a month, we were going to India.
na katika muda mdogo wa mwezi mmoja wakaweza kusafiri kuelekea kule India.
And before going to India, I still have some questions for God. I quit my job, Lord, but what if my husband loses his job?
Na wakati alikuwa ako tayari kuelekea kule India, alikuwa na maswali anamuuliza Mungu, nimeacha kazi yangu na je, mume wangu akipoteza kazi yake itakuwaje?
I'm not going to have insurance. I'm not going to have retirement.
Sitakuwa na pesa za ustaafu, sitakuwa na pesa za kutumia katika afya.
And he said, my insurance is better than the earthly insurance here.
Na Mungu akamjibu akamwelezea kuweza kukuwa na mimi ni muhimu kuliko kuwa na hiyo hati ya insurance ya afya.
So I went to India, and
Akaenda kule India
it wasn't what I thought. You know, it was totally different of what I thought.
na ilikuwa tofauti sana na vile alikuwa anatarajia.
I was discouraged, and I thought to the Lord, I said to the Lord, why did I come here, Lord?
Na akaweza kuvunjika moyo sana akiwa kule, akauliza Mungu, kwa nini nilikuja hapa?
But see, I wasn't going to India to help the people over there.
Hakuwa anaenda India kusaidia watu kule.
The Lord wanted to take me there to teach me lessons that I had not learned before.
Mungu alikuwa anampeleka kule kumfunza yeye mambo ambayo yeye hakuwa anayajua.
So I was very discouraged. And I had not spoke to my husband for 2 weeks because in those days, you know, cellular phones were a luxury.
Na hapo ameweza kuzungumza na mume wake kwa muda wa wiki 2, maana hizo siku hakukuwa na hizi simu za mkono, so kuzungumza haikuwa kwa urahisi sana.
And to make a phone call, they had to take me like, I don't know if it was 15 miles to town because we were in the villages, and that there was no time for that.
Na kumpeleka ili aweze kupiga simu ingebidi waende karibu kilomita karibu 20, 25 ili aweze kupiga simu, na hakukuwa na nafasi ya kufanya kazi hiyo.
So one morning as I was climbing the stairs to go have breakfast and the devotion in the morning, the head of the group said, have you spoke to your husband?
Na siku moja akipanda akielekea mahali ambapo alikuwa anapata kiamsha kinywa, mmoja ambaye alikuwa kiongozi wao aliweza kumuuliza, na umezungumza na mume wako hivi majuzi, hivi karibuni?
And he said, and I said, no. But why? Because I don't have a phone and I'm not able to go to a phone booth.
Na akasema hapana, na sina simu, so sitaweza kwenda huko kuweza kupiga hiyo simu.
So he had a phone and he said, speak to him.
Akaweza kumtolea simu na akamka akamwambia haya, zungumza naye.
And I called him that morning. It was probably night already there. And he was very surprised that I called him. And he said, I've been wanting to communicate with you for 2 weeks.
Na alishangaa sana vile aliweza kumpigia simu na akaweza kumwambia nimependa kuzungumza naye. Kwanza alishangaa maana yake alimpigia simu usiku na akamwambia nimetaka kuzungumza naye kwa wiki 2 zilizopita.
And he said, I have two bad news for you.
Na niko na habari ambazo si nzuri mbili ambazo ningependa kukupa.
And guess what? The company that he was working for was not doing well, so they were laying off employees.
So kampuni ambayo alikuwa anafanyia kazi walikuwa biashara haiendelei vizuri, so walikuwa wanaweza kupunguza wafanyakazi na walikuwa wanawavuta watu.
So I said to God, God, I ask you.
Na akamuuliza Mungu, Mungu na nilikuuliza.
And he said, go.
Na Mungu akamwambia nenda.
So I said, okay. I told my husband, there's nothing we can do. We're going to have to live without the health insurance for a while until he finds another job.
Alafu akamwelezea mume wake hakuna kitu ambacho tutafanya, tutaweza kuishi bila hiyo manufaa ya health insurance mpaka wakati tutakapopata kazi nyingine.
And I come back from India and I'm getting sick with infections. I got pneumonia. I got other kinds of infections, and I have no way of going to the doctors because I couldn't afford to go to the doctors.
Na waliporudi kutoka kule India akaanza kuwa na ugonjwa, mara ako na pneumonia, ugonjwa wa kifua, mara kila wakati ni mgonjwa na hana pesa za kuweza kuenda kwa madaktari.
And then God comes and introduces me to the health message.
Alafu Mungu akaja na akaweza kumuelekeza katika ujumbe wa afya.
And I started reading about, you know, home remedies, and people from the church will tell me, do this, do the other, do the other. And I'm practicing everything that they're telling me, and I'm noticing that I'm getting better.
Na akaweza kuanza kujifunza kutumia sijui natural remedies, sijui inaitwaje kwa Kiswahili, dawa za kienyeji, za kiasili, yes, za kiasili, thank you. Kutumia mitindo ambayo ni very simple, ya kinyumbani ya kiasili na